Mfumo wetu wa elimu umekuwa ukichezewa sana. Katika mabadiliko ya sheria ambayo mnaenda kuyafanya, mojawapo ni kuhakikisha jinsi gani tunaenda kuilinda elimu yetu isipate mawazo ya mtu binafsi yakaingizwa kwenye mfumo wetu. Kwenye nchi hii kuna mambo ambayo yametokea takriban matano kama sio sita, ambayo naweza kusema ni ya ovyo au sio ya ovyo, lakini ni mambo ambayo yanaonyesha ni jinsi gani elimu yetu inachezewa. Ukimsikiliza Nelson Mandela kwenye kitabu chake cha Long Walk to Freedom anasema education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Kwenye nchi yetu mawaziri kadhaa mmepita na mmekuwa mkifanya maamuzi ya ajabu ajabu sana. Kuna waziri siku moja aliamka akafuta UMISETA kwenye nchi hii, kwenye michezo. Kuna waziri siku nyingine akaamua kuchanganya chemistry na physics kuwa somo moja. Kuna waziri akaja kaondoa division kwenye nchi hii akaweka GPA. Na namshukuru Mama Ndalichako alikataa. Alivyorudi kuwa waziri akairudisha division. Lakini sio hayo, kuna mambo mengi sana ambayo mawaziri mnaamua tu leo hii elimu ya nchi elekee huku, leo elimu ya nchi elekee huku mnavyotaka nyie. Tunaomba mlete sheria hapa bungeni tuifanyie marekebisho. Tuweke sheria jinsi ya kuilinda elimu yetu isichezewe. Kusiwe tu na kikundi cha mtu mmoja. Kusiwe tu na kikundi cha mtu mmoja anaamua kubadilisha elimu yetu ifanye inavyotaka. Lazima ipate public opinion kuanzia ya bunge na hata ya nchi, ili tunapofanya mabadiliko yoyote yawe ni mabadiliko yenye tija kwa taifa letu. Sio waziri tu anaamka leo kutokana na utashi wa Profesa Mkenda leo akiamua kufuta form 3 anafuta. Hapana, lazima tuwe na jinsi gani ya kuilinda elimu yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo nataka kuchangia ni kwenye utitiri wa kozi kwenye mavyuo yetu. Mheshimiwa Waziri, ubora wa elimu yetu umeendelea kupungua kila siku. Ubora wa elimu yetu unapungua kutokana na kuondoka kwenye mlengo wa vyuo kadha wa kadha ambavyo Mwalimu Nyerere alivianzisha kwa maksudi. Kwa mfano, kuna chuo kama cha SUA, Sokoine University, kilianzishwa kwa mlengo wa ajili ya mambo ya kilimo, lakini leo wanatoa education. Tofauti kabisa na malengo ya chuo. Ukienda chuo cha ardhi ambacho kilianzishwa kwa ajili ya malengo ya vijana wetu kusoma kuhusu ardhi, leo wanatoa accountant na finance. Ukienda kwenye chuo cha UDOM ambacho tuna MUHAS ambayo inahangaika na masuala ya udaktari wa mifupa na binadamu, leo UDOM wanatoa hiyo kozi pale. Ukienda kwenye chuo kingine, Mheshimiwa Waziri, vyuo viko tofauti tofauti ambavyo vimekuja kutuvuruga. Uende Mzumbe, kilianzishwa kwa ajili ya sheria na utawala, lakini leo nenda kuna kozi pale za education na tourism. Kwa nini wanafanya hivi? Wanafanya hivi ili wapate fedha, wafanye enrollment ya wanafunzi wengi, wapate fedha kwa ajili ya kuendeshea vyuo vyao. Hili taifa halijafikia uwezo huo wa kushindwa kupeleka fedha kwenye vyuo, hadi vyuo vinaenda kuingiza kozi ambazo ni nje ya mlengo wa chuo husika ili wapate fedha kwa sababu ya enrollment ya wanafunzi. Pressure ya serikali. Lakini pili, hakuna relationship, mahusiano ya karibu kati ya Wizara ya Elimu, Wizara ya Utumishi na TCU. Nataka nikupe mfano Mheshimiwa Waziri. Kwenye meza yako leo watu wa ADEM pale Bagamoyo, wale kile chuo cha Bagamoyo ni kwa ajili ya short courses. Leo hii TCU imewapitishia waanze kufundisha ADEM kwenye swala la uongozi, nasema udhibiti wa elimu. Wakati kwenye utumishi ukienda hakuna ajira inayohusisha mambo ya udhibiti wa elimu. Wale wameanzisha kozi ambayo wao na TCU wameelewana, lakini hawana mahusiano na Wizara ya Utumishi. Kwa hiyo tunaenda kuzalisha watu ambao baadaye wanaenda kukaa kwenye bench na anza kulalamika kuhusu ajira. Kwa hiyo ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri, pitia vyuo vyote. Kama SUA tulianzisha kwa ajili ya kilimo, angalia kozi zinazotolewa pale ziwe za kilimo. Kama DUCE ilianzishwa kwa ajili ya education, DUCE ina uwezo wa kuzalisha branch zingine kwa ajili ya education, sio kwenda kuimpose kwenye vyuo vingine. Leo tutashangaa AFM nao wanaanza kutoa education. Itakuwa ni nchi, Mheshimiwa Waziri. Tunakuomba na ninakusihi sana. Wewe ni academician, wewe ni msomi, tunakutegemea sana kwamba utaenda kufanya reformation kwenye mfumo wetu wa elimu. Tunamshukuru sana Mama Ndalichako, aliamua kufuta majoo, maanake mliamua kuidhalilisha elimu yetu hadi chekechea akawa anavaa majoo na nyie mpo tu. Tunamshukuru sana Mama Ndalichako leo angalau, kwa sababu joo ilikuwa mtu akivaa joo lazima ulipambanie, sio tu mtu kutoka shule kutoka chekechea anavaa joo, ataona wapi umuhimu wa elimu? Ni kwa sababu nyewe mawaziri Mnafanya business as usual, mmetulia, mmekaa. Ninaomba mfanye reformation. Na hii inaenda sawa sawa, inaenda sawa sawa Mheshimiwa Waziri, na mlundikano wa vitabu kwenye mfumo wetu wa elimu. Leo hii Injinia Chiweresa akiamua kuandika kitabu anakiingiza kwenye mfumo wetu wa elimu na kinatumika. Hakina ithibati, hakina chochote. Leo ukienda kila darasa na vitabu viko vingi, havina utaratibu wowote ule, kiasi kwamba tumeanza kuwachanganya watoto. Huyu definition ya geography ilisomwa hivi, huyu definition ya geography anaijua hivi, huyu definition ya biology anaijua hivi, huyu definition ya tumeruhusu mrundikano wa vitabu kwenye mfumo wetu wa elimu, vitabu ambavyo havina ubora, havina ithibati ya serikali kwamba viweze kutumika kwenye mfumo wetu. Ninakutegemea sana kakaangu Mkenda, utatusaidia kubadilisha. Kwanza sheria ulete hapa ili na wewe usifanye maamuzi unayojisikia kwamba leo nataka uibadilishe elimu yetu tunavyotaka. Leta sheria tuweze kubadilika ili sheria yetu tuweze kuwekea ukingo isianze kutumika ovyo ovyo. Tunaomba pia lakini kwenye vyuo vipitie vyuo vyote, ujue vinavyovifanya ndio yale malengo makusudi au ni pressure ya kupata fedha ili waweze kuendesha vyuo vyao. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, lakini mimi niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hili alilolifanya leo. Hiki alichokifanya Mheshimiwa Rais kuweka fedha kwenye mafuta ndicho ambacho Watanzania wengi leo mioyo yao imetibiwa. Nampongeza sana rais wangu. Nampongeza sana rais wangu kwa niaba ya wananchi wa Makete, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa niaba ya bodaboda, bajaji na wananchi wote wa taifa hili. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kusikia kilio cha Watanzania. Asanteni sana.